Kwa kifupi naomba tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Clemencia Justine.
Kazi hii tumezoea mara nyingi inafanywa na wanaume, lakini unaona hapa unaifanya wewe kama mwanamke, inakuwaje?
Sina biashara ya kufanya,
Na wewe kazi hii inakusaidiaje?
inanisaidia matumizi madogo madogo ya ndani mwangu.
Na changamoto gani ambazo unakumbana nazo kama mwanamke?
Naumia mikono, naumia kiuno kwa sababu nachimba chini ya ardhi nayatoa ndio nayabonda.
Na sasa unafanyaje shughuli za nyumbani na hizi hapa sasa ambazo zakupatia kipato?
Naamka asubuhi saa 1 nawahi huku, ikifika saa 6 naenda nyumbani, napika, nafanya usafi, narudi saa 8.
Na soko likoje sasa la biashara hii unayofanya?
Wateja huwa wanakuja hapa hapa kama hivyo ulivyomuona huyo, wanauliza bei, wananunua. Wakitaka 10 tunagawana moja moja, ukitaka 20 tunagawana mbili mbili, ukipata 2000, ukipata 1000 unanunua sabuni.
Wastani kwa siku unapata shilingi ngapi?
Siku zingine nashangaa hata shilingi 10 upati, kwa sababu wateja hawaonekani. Na mnaweza mkakata wiki mjauza, ila wakifululiza huwa wanafululiza kuja.
Na kwa nini labda msijiunge ushirika au kikundi ili labda fedha hizi ziweze kuwasaidia baada ya kupata kidogo kidogo hizi?
Hatujakipata kikundi na hatujapata wawezeshaji, hamna mtu mwenyewe ameshawahi kuja kusema chochote kuhusu sana na kazi yetu hapa.
Unafikiri nini kifanyike sasa ili kuweza kuwasaidia ninyi kina mama?
Tulikuwa tunaomba mtuwezeshe,
Na
mtuwezeshe hata mitaji.
sasa hivi serikali inatoa mikopo ya kina mama. Kwa nini msijiunge kikundi alafu mkapata hii mikopo ya kina mama na vijana ambayo inatolewa?
Kwa sisi hatujaisikia.
Hamjawahi kufika kwenye ofisi za serikali za kijiji?